Shemeji, umeondoka hapa mbio mbio, unarudi tena mbio mbio, shida nini? Mbona mnashindwa kuwaelewa nyinyi? Kuna tatizo gani?
Alex, mimi pia mbona sikuelewi? Kuna nini?
Kimeza, au ukijua uko hatarini. Namaanisha kuna watu wanataka wachukue uhai wako. Kwa masikio yangu na macho yangu nashuhudia kwa masikio yule bosi akitoa tenda kwa watu baki ili kwa kutoa uhai wako, na mimi sikukubali. Nikasema Kimeza mimi ni ndugu yangu, ni rafiki yangu wa muda, lazima nimfikishie hizi habari. Ndio chanzo cha kutoka mimi kutafuta wewe. Ni hilo tu Kimeza, uko hatarini.
Nahisi hizi zote ni njama za Chris, anataka kumuua Kimeza ili mimi niende kwake, kitu ambacho hakitowezekana katika maisha kamwe, hakitowezekana. Mimi nitabaki na Kimeza kama Kimeza, hakitowezekana kitu kama hicho kamwe.
Ndio. Haya yote naona yanatokea kwa sababu yako, na ndio maana nilitaka uende na mama urudi nyumbani. Naona palipofikia sio sehemu nzuri, mpaka watu wanahitaji kutoa uhai wangu. Hivi unachofikiria ni nini zaidi kufanyika kwa kweli? Sio ya kuonewa huruma. Hivi mimi nina kitu gani ambacho mpaka mtu anaweza kuletea hatua ya kunitoa uhai wangu? Mimi ni maskini tu, sina mbele wala nyuma. Mimi sielewi kwa kweli.
Kimeza mpenzi wangu, tambua mimi nakuja kuishi hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya mapenzi yangu pia. Punguza hayo mawazo na fikra potofu Kimeza. Hakuna kukuua wewe, hakuna wa kutenganisha mapenzi yetu juu yetu. Kimeza, mimi na imani tutayashinda, tuna huyo mtu atashindwa, hataweza kutenganisha. Kaa ukitambua yote ni fitna tu. Kimeza, mimi nakupenda.
Shemeji, bwana Kimeza, mimi nilikuwa na wazo, kwa sababu hili jambo sio jambo dogo. Mimi naona bora tuende kituo cha polisi tukatoe taarifa.
Ni kweli shemeji, hilo ni jambo sahihi uliochukua. Fanyeni haraka muende. Kimeza, nyanyukeni haraka. Ni kweli shemeji. Kimeza, nyanyuka haraka muwai, nyanyuka haraka.
Twende bwana Vijana.
Halo mkuu. Naam. Kimeza yupo huku.
Una kile unachoongea?
Anapita kwenye njia mzee Mashilingi.
Ah, basi sasa tunakuja.
Njooni fasta na mimi natoka tutawakuta. Ili tuwakamate katikati.
Sawa. Oya. Jamaa kauli.
Oya, sikia kiongozi. Huko kwanza uhakika tunapoenda.
Kwa sababu Mustafa ni ndugu yetu, ni mwenzetu, kila kitu kiko sawa.
Oa mtu wenyewe mizinguo unajua ile dogo ile.
Wewe niachie mzetu.
Wahusika ndio wewe.
Nisikilize. Hatuna shida na wewe, tunataka huyo, sawa?
Haiwezekani.
Kama unataka uhai wako, tuachie wewe. Kama unataka tuambie.
Kimbia! Kimeza, kimbia!
Kama unataka uhai wako,
Changanya kiongozi. Moja.
Kuhakikisha unamaliza kazi.
Moja tu.
Hivyo hivyo. Ua!
Habari, poleni. Nafikiri ni muda wa kwenda kumuona mgonjwa wenu, kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Sawa, tumekuelewa. Twendeni.
Karibuni, mnaweza mkaongea na mgonjwa wetu, ila jitahidini sauti isije ikawa juu sana, maana hali yake bado haijatengama vizuri.
Sawa. Mama Lazia,
Be,
umeona matokeo ya ubishi wako? Leo tumepoteza mjukuu na kijana wetu. Hali kama hiyo, hatujui matokeo yake itakuwaje. Yote hayo ni kwa sababu ya tamaa. Unataka pesa, umesababisha matatizo makubwa. Huyu yupo kitandani, mwingine ndio kama hivyo, Na mwingine ameshakamatwa yuko polisi. Lakini kwa nini kama pesa tulizokuwa nazo zinatosha, kwa nini uingize tamaa? Alafu nikwambie kwamba mapenzi hayana utajiri wala maskini. Watu wakishapendana waache. Kama ingekuwa utajiri ndio kuishi, mimi wewe nisingekupata. Hebu fikiria kwanza. Leo hii matatizo makubwa umetuingizia katika familia yetu. Nilikuwa nategemea sasa hivi niwe na mjukuu, sina.
Mume wangu, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Sitorudia tena. Nimejifunza.
Sasa hata kama nitakusamehe nitakuwa na faida. Haya maneno nilikuambia toka mwanzo, waache. Lakini wewe ukang'ang'ania unataka tajiri.
Baba, haina haja ya kulumbana, na hata msamaha wake huwezi ukasaidia kitu chochote. Cha msingi mimi ninachoona tugange yajayo tu. Kama mtoto tayari tushapoteza, hawezi kurudi tena. Kwa hiyo tuangalie tu hali ya Razia inaendeleaje, ndicho kilichobaki na si kingine.
Sawa, lakini umeona hii hali, hatujui kitakachotokea mbele. Sawa, hatujui wewe itakuwaje na huyo aliyokuwa huko jela itakuwaje. Yote kwa tamaa yake huyo. Sitaki hii hali jiturudie.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mume wangu, naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Sitorudia tena. Yaani nimejifunza. Razia mwanangu, naomba unisamehe mama. Niko chini ya miguu yako. Sijajua kama litatokea hivi. Kimeza baba, naomba unisamehe mwanangu. Sijajua kama litatokea.
Haina haja. Ulikuwa hujajua kama itatokea, ndio ishatokea. Kwa hiyo haina haja.
Sawa.